Na mara kadhaa nimekuja hapa Kirongwe. Wakati huo nilikuwa nachezea ligi ndogo ikiwa chama kile, lakini sasa hivi nimesajiliwa katika chama kikubwa, nacheza ligi ambayo ina thamani. Niko ndani ya Chama cha Mapinduzi, CCM hoye! Kirongwe safi. Nilikuwa na kina wazee wangu hapa, nilikuwa nakuja na washauri kila wakati, kwao wananifahamu. Ndugu zangu, diwani wenu tuko naye kule halmashauri, naye anapigapiga hapo beki ya kushoto. Wakati mwingine tunaona tumpange hivyo hivyo, maana hatuna namna, ngoja na yeye tuende naye mdogo mdogo, au vipi? Lakini leo tuko na jembe letu Mheshimiwa Jafari Wambura Chege. Sisi madiwani ambao tuko hapa tuko nyuma yake pamoja na madiwani wengine ambao wakupata nafasi kuambatana kwa siku ya leo. Dhamira ni kwa sababu gani sisi tumekuwa wafuasi wake wa karibu sana? Ni kwa sababu ya kugusa wananchi wetu. Unapogusa Kirongwe sehemu ya mpakani, kama na mimi nilivyo mpakani kule ukanda huu wa Nyancha, ni kama unatugusa kwa ujumla wetu, maana Kirongwe hatuna chochote kama Kirongwe hakujakamilika. Tunapoona dhamira yake ya dhati ya kusemea lami inayotoka Utegi Shirati mpaka Kirongwe, tunajua kwamba amegusa wananchi wetu. Hapo vipi? Tukisikia kwamba anaongelea one stop border ya Kirongwe, hapo tunajua ametugusa na wananchi wa Kirongwe. Hapo vipi? Tukisikia mbunge anazungumza soko la kimataifa Afrika Mashariki kwamba iwe hapa Kirongwe, mimi wa Kirongwe ambaye pia nategemea barabara ya moja kwa moja kutoka Nyamaguku Kirongwe Shirati mpaka wapi? Mpaka Kirongwe. Mimi niwe mbali na huyo mbunge, nimechanganyikiwa kiasi gani? Ndiyo maana niko na Chege.
Ndugu zangu, miaka ya nyuma yote nimekuwa nikiuliza wabunge, madiwani wenzangu waliotangulia, wanasema pesa ya mfuko wa jimbo walikuwa haijui na hawajawahi kuiona. Lakini Jafari Wambura Chege leo ile pesa anaigawa kwa uwiano wa kata zote. Anaigawa kwa nini? Ni kwa ajili ya kuletea wananchi maskini maendeleo. Hivyo basi, wana Kirongwe, mimi nawaombeni sana. Kuna ndugu zetu wanapita pita wakimsema Jafari vibaya. Hawa ndugu zetu wamekuwa kama wanataka wao wawe miungu watu ya kuabudiwa, wanataka wao ndio tuchagulie viongozi. Nina imani wana Kirongwe mna akili timamu na hamwezi kuchaguliwa kiongozi, na mnamuona ni jinsi gani kiongozi wetu Jafari Wambura Chege anavyotutetea bungeni. Tuna kila sababu ya kumsapoti Jafari. Kwa sababu ya muda sitasema mengi. Na waombeni sana wana Kirongwe, mumuunge Jafari, mshike mkono na mmuunge mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu yetu hapa diwani wenu, naye tuko naye, tunambeba beba, na ameshatuahidi kuwa anarudi upande wa pili kwenye ligi kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaombeni sana, tushikane mikono, tumsapoti mbunge wetu Jafari Chege. Kirongwe safi!
Vile vile nipende kusema kwamba mimi nakupenda sana. Kwa wakati huu nakupenda sana. Sababu umesababisha nimeona pesa za jimbo. Bwiri tumepata pesa za jimbo mara mbili. Tabache tumepata pesa za jimbo. Hadi tukaongezewa zingine za Mheshimiwa Kagutu. Baadaye akaja akanipigia magoti kwamba ise, mbona unanyang'anya? Nilimuonea huruma kwa kweli rafiki yangu, tukazirudisha. Hivyo nikupongeze sana. Ndugu zangu, nipende kuambia mafanikio madogo tuliyopata na Jafari ndani ya miaka hiyo. Mimi ni diwani wa kata ya Bukura. Nataka niongelee kata nzima. Tulipoingia 2020 Bukiro shule ya msingi tukiwa na Jafari tumepata pale shilingi milioni 12,500,000 pesa za ukamilishaji darasa. Tukaja Damalima. Damalima tulipata pesa ambazo ni kufuru. Madarasa matatu milioni 60. Tukapewa tena milioni 40 ukamilishaji. Tukapewa milioni 12,500,000 ukamilishaji. Hapo kule Nyamburi kata ya juu. Tukapata takriban shilingi milioni 700 za maji. Mradi wa maji hapokuwa na suasua kwa sasa hivi kule, ila zilishaingia hapo tukiwa na Jafari. Nikirudi shule ya msingi Kibeni, tumepata pale shilingi milioni 12,500,000 fedha za choo. Tukapata milioni 38 fedha za maji.
Fedha ambazo zimesababisha wanawake wa Gibeni miaka yote walikuwa wanachimba kisima kwa kutumia viuno vyao. Safari hii nadhani wamechota maji kwa kutumia fedha ambazo tumeleta pale. Nikaenda narudi shule ya msingi Mtakuja, tumepata pale madarasa mawili shilingi milioni 50 tukiwa na Jafari. Baadaye tukapata choo matundu 10 milioni 11. Sasa hivi pesa zipo ambazo zimeshaingizwa, inasubiria kufanya kazi, milioni 33 choo matundu 10. Hapo vipi? Hapo vipi? Si mnalala mfanye maendeleo? Kwa nini hamsemi sawa? Hivyo mimi napenda kumshukuru sana Jafari. Ni mbunge ambaye nikiombea shida zangu huwa anatekeleza.